Baada ya salamu, nia na dhumuni hasa ya kutaka kufanya hii press na kumshauri Msuva ni kutokana na matatizo aliyopitia, na kesi hii ilivyokuja kwangu mimi, hii kesi ililetwa na Yannick Bolasie. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya mwisho, mechi ya Tanzania na DRC, Msuva alionekana akiongea na Bolasie na watu hawakujua aliongelea kitu gani, lakini Bolasie katika ile timu kwenye kikao chao cha kuangalia wachezaji wa Tanzania, wao walimark Msuva, waliambiana kwamba wa hatari katika ile timu ya taifa ni Simon Msuva, kwa hiyo akabwe. Na kama labda mliona katika ile mechi Msuva akishika mpira tu watatu au wanne wanamvaa. Sasa mwishoni Bolasie akamongea na Msuva kwamba akawa nini bado unacheza timu gani? Akamwambia bado yuko Morocco lakini ana matatizo kidogo. Bolasie akamwambia umeshaongea na Yasmin? Tulikuwa hatujaongea na Simon Msuva kwa muda mrefu sana. Kwa Bolasie mimi akanipigia akaniambia una habari kama Msuva ana matatizo? Nikamwambia ana matatizo gani? Akaniambia ana matatizo ya mkataba wake. Nikamwambia basi nitazungumza naye. Nikamtafuta sikumpata, nikaita wazazi wake wakaniambia ndio kuna matatizo. Nikaongea naye akaniambia mlolongo mrefu sana wa matatizo aliyokuwa anapata Wydad. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akasema nataka kukata mkataba, nimepata shida sana na bado naendelea kupata shida. Basi ndo tukaingia, mimi nikatafuta wana timu yangu ambao ni wanasheria ambao wanamsimamia Wilfried Zaha, Bertrand, Yaya, wamehusika pia katika uuzaji wa hii timu ya Chelsea, na wao walikuwa wanasheria katika hiyo timu. Nikazungumza nao, nikamwambia ni mdogo wangu, naomba tuibebe hii kesi. Ndio tukachukua hiyo kesi tukaanza sasa. Vita vilikuwa vingi sana kutokana kwamba Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua ma agent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kula, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign on fee. Kwa changamoto kwetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania Simon. Kesi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa 50-50 kwenye kushinda. Hatujawahi kupata kesi ngumu kama ya Simon Msuva katika wote tuliowasimamia. Kesi yake ilikuwa ngumu, na ugumu wake ulitokea kutokana kwamba alijikuta amesaini makaratasi mengi bila kujua kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo tulipodai, tulipofika tukasema hajalipwa pesa, Wydad walisema tumeshamlipa hela zote sisi, hatudai chochote, na wakatupa vidhibiti kwamba amesaini, lakini alisaini kwa lugha ambayo sio yake, na alisaini under pressure na vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi nia na dhumuni kama nilivyosema, hii press conference ni zaidi kuangalia historia alopitia Msuva, historia yake anaiongelea na inasaidiaje sasa vijana wengine ambao wako hapa wanataka kwenda nje, vitu gani tunaweza kushauri hata serikali i-implement au TFF Ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waliokuwa hapa. Tuna kipaji, tuna vipaji hapa. Tuna kina Mbappe hapa, tuna kina N'Golo Kante, tuna kina Sadio Mane, tunao. Unaona? Na nchi yetu ya Tanzania iko chini sana kwenye ranking. Tunahitaji ipande, tunahitaji wachezaji wetu pia wote wao wanacheza nje kama timu za Senegal au Cameroon, na linawezekana kwa sababu hapa tu Kongo karibu wachezaji wote wanacheza Ulaya. Kwa nini isiwe Tanzania? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka Simon haliongelee hili swala, watu wajifunze na wajue kwamba basi vitu gani tutakuwa tufanye kabla tujatoka na usimamizi gani unatakiwa, ili asiwakute aliyomkuta Simon. Simon ameteseka sana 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 sana, ni ngumu sana, yani watu walikuwa hawaoni mateso yake zaidi ya wazazi wake na watu wake wa karibu sana. Ilifikia hatua kabisa mental state ya Simon ilikuwa mbaya sana, mpaka alipata ajali. Wengine nadhani mliripoti, wengine mlikuwa hamjui. Kwa hiyo tujaribu kufanya hii press, tutoke na kitu, hata nyewe waandishi muelimishe kitu gani tutaweza kusaidia Watanzania vijana. Sasa jinsi ya kesi ilivyokuwa, aongee Simon, mimi nitakuwa naingia, au kama mtaniuliza maswali ndio sasa nitakuwa najibu specific. Sawa? Ni sawa? Okay. Nihame tena. Okay.
Zamu yangu eh? Kwanza kabisa naweza nikasema asanteni kwa uwepo wenu hapa, kwa sababu mna shughuli nyingi za kufanya, lakini leo hii tuko kwa pamoja, tunajumuika kwa ajili ya swala langu, na pengine pia nitangulize sole samani kwa kuchelewa kidogo kutokana na barabara zetu foleni, lakini naamini tuko pamoja. Kwa upande wangu naweza nikasema, kwa upande wangu wa kulia ameshaongea na upande wangu wa kushoto dadangu pia ameshaongea, lakini mimi naweza nikaongea kidogo, sio pakubwa sana, lakini nagusia engo ambayo inanihusu sana mimi na matatizo ambayo nimepata nikiwa Morocco. Kama alivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo niliyopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi, mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata Sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaoifanya. Au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea, na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelea kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shadrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu kwa mtu mwingine asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea, Na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema cha mwisho, naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi, basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru wa Tanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu Mama Samia Suluhu na nguvu zake ambazo anazozionyesha kwenye michezo kwa vijana. Sisi tunafurahi kiukweli na tunaendelea kumpa support mama yetu azidi kuishi. Na pia naweza nikasema waziri wetu wa michezo pia amekuwa bega kwa bega na sisi wana michezo. Kwa hiyo na sisi na yeye pia tunamuombea aendelee kuipigania nchi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo nimetanguliza sifa hizo kwao, na kingine naweza nikasema kama kutakuwa kuna maswali basi tutayapokea na tutayajibu.
Okay, nakushukuru sana Msuva kwa maoni kwa wachezaji wenzako, lakini pia kuwapa Watanzania taarifa kamili, kwa sababu kuna maneno mengi yalikuwa yanaongelewa sana sana tu wakati kesi inaanza, watu wakaanza kusema maneno mengi sana sana tena kuhusiana na msimamizi wa kesi Dada Yasmin hapa alionekana kwamba ni mjanja mjanja tu, kama mambo yatapita tu hivyo. Ndio maana nasema kidogo wachambuzi wetu wawe na akiba maneno, kwa sababu waliongea sana. Sasa hivi sijui watamwangaliaje hata Yasmin atakapokuwa anaongea na wao uso kwa uso, au Msuva mwenyewe akaonekana kwamba katafuta watu wajanja wajanja ili tu wapite pite nayo mambo yaishie juu kwa juu hivyo.
Hata mimi mwenyewe.
Sasa hivi bilionea huyo bwana, unaona mambo yamekwenda vizuri, na wao watabidi wakae kimya, na naamini hii jambo la Msuva limesaidia sana hata wachezaji wengine kumuona Dada Yasmin kwamba ni mkombozi na atawakomboa, ninaamini hata mimi pia. Yasmin, kabla sijakaribisha maswali kwa waandishi hapa kuna lolote lingine ambalo unaweza ukaliongea?
Kuhusu labda nisubiri maswali ama nisubiri maswali.
Hebu subiri maswali tu basi.
Mimi labda niseme tu, kwanza nina hofu na Mungu sana, na nina principle ya usimtendee mwenzako ambacho hupendi wewe utendewe, na usimtendee mtoto wa mwenzio pia kama unajua na wewe mtoto wako hupendi atendewe. Mimi niliongea na mama yake Msuva na baba yake kabla hata hii kesi sijaichukua, wakati Bolasi ananiambia. Nilikuwa na hesitation sana, lakini nilivyoichukua nilipigana 100% kabisa. Nilikuwa silali, tulikuwa tulale usiku usiku na mchana tunafanya kazi, tunapigana. Kumbuka tunapigana timu kubwa Afrika, Wydad, sio timu ndogo, na wana vidhibiti vya feki. Na mchezaji kama mnavyojua wachezaji wengi, sio tu Simon peke yake, hata Ibue. Alichokifanya Ibue ndio alichokifanya Msuva, kusaini bila kujua na vitu vingi. Sasa unaendaje kupigana kesi na kukataa? Manake unasemaje hii ni uongo, amesingiziwa, wakati FIFA wana statement moja, kutokujua sio sababu, yani ignorance is not a defense. Kwa hiyo wanamwangalia Msuva na umri wake, alisaini ile karatasi, alishikiwa bastola. Kwa nini alikataa? Ilikuwa changamoto kubwa sana kuona waandishi wengine walikuwa wanasema mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi. Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili, Na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa ingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama, tulikuwa mwishoni tukajua Wydad wakaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tukapata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na mueffect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue, inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa, kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa wanamshtumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani Morocco. Nitawagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, mnamsaidia pia, lakini naomba mjaribu kufuatilia wachezaji wetu waliokuwa nje ya nchi wanaoyapitia, muwape support, hata mjaribu kuwapigania, tuweke umoja na sisi tuweze kuwasaidia vijana, tusiwasukume sana na vitu mambo ambayo sio ya kweli. Zungumzeni nao, wapeni support, twendeni TFF, twendeni kwa Mheshimiwa Rais, waziri, jamani vijana wetu hivi tufanyeje, tufanye hivi kuliko haya yote yaliyopita. Sisi tuko strong, lakini kwa mchezaji ilimuaffect sana.
Asante sana Yasmin, nadhani waandishi watakuwa wamekusikia vizuri na wataenda kuyaripoti vizuri pia. Lakini naamini pia kwa sababu tuko live hapa Azam Sports 2, najua wachambuzi wengi wapo wanaangalia na muendelee kuangalia na kutusikiliza kwamba mnatakiwa kuwasupport wachezaji wetu, kuwasupport wanaowasaidia wachezaji wetu kuliko kuwaponda, kuwaambia maneno mengine ambayo hayana kichwa wala miguu. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Jamani, nadhani dada Yasmin nikamaliza hapa, tupate nafasi basi ya kuuliza maswali. Tuchukue maswali kama mengi tu. Aha. Basi tuanze nani? Tuanze dada Yasmin eh? Au mtakavyouliza tu mtamlenga yeyote mmoja. Okay, basi niwape nafasi hapo kwa kuanza kuuliza maswali kati yao wawili. Mimi sina jamani, achukue mic aulize swali.
Naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5. Pole sana Msuva, Mtanzania mwenzetu, mchezaji wetu, tunakupenda na pole kwa mitihani ambayo imekukuta. Swali langu litakuwa dogo sana. Hongera kwa kushinda kesi na hongera kwa kupata stahiki yako. Je, stahiki yako itakuja kwa mtindo gani? Kwa maana ya mafungu mafungu ama utapoa yote kwa mkupuo?
La kisheria zaidi. Hilo swali la kisheria zaidi. Hivi ameshinda kesi Wydad Casablanca wana siku 45 ya kulipa hizo pesa, na hairuhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa walipe zote kwa mkupuo. Labda watuombe, tunaomba kuomba kwa wanaweza kutuomba na tutategemea, tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo.
Na ndivyo ilivyo, wana siku 45, lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa. Ndio ilivyo yani. Sawa.
Mimi naitwa Ali kutoka Mzuri TV. Kwanza hongera Simoni, nina swali. Kulikuwa na maneno mengi sana juu yako wewe kwamba wakati unaishi Morocco ulifungiwa akaunti zako za benki, lakini pia ulipokonywa pasipoti yako. Kuna taarifa kwamba kocha ambaye alikuwa anafundisha Wydad ndo alikuwa anakusaidia kuendesha maisha yako nchini Morocco. Hii story imekaaje?
Labda niliweke wazi kuhusu akaunti. Kulikuwa sintofahamu kati ya president na akaunti ya timu, kwa sababu hiyo akaunti ina share na nani ya hiyo akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji na share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha itakiwa ziweke hakuziweka. Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa, yani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lake hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kune fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ilifika kipindi aliniona nime drop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikwenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikwenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi, nikamuelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kuna upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Kuna baadhi ya vitu lazima vifanye vya kujikimu, vyakula. Kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha, maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli, kwa nafuata umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hapo. Akasikitika, kana basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo naweza kulipia umeme na maji, na pia iliweza kunikimu mimi pia kwenye kula kwa muda ya.
Kwa muda ikabidi uhame
Kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani, nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikuwahi kuiongeaga kwenye media. Nilihama mji, nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani, ambapo huko ndo nilienda kukaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Melnad, yeye ni blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco, ana uraia wa Burundi na Tanzania, kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndio nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu nilihama. Yaani nilifunga mlango, yani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya yale matatizo.